Hizi ni program ambazo tunaamini zikisimamiwa vizuri basi zina potential kubwa sana ya kuwainua vijana wetu, kuwatoa katika hali moja ya maisha na kuwapeleka katika hali nyingine. Of course tunasema kwamba serikali, mitazamo ya watu kwamba serikali ndio itoe ajira, lakini the opposite is actually the truth kwamba ajira hizi zinatakiwa zitoke kupitia uzalishaji wa whether katika vikundi vyetu hivi vya kina vijana, kina mama, lakini the bulk ya ajira manake ni huko kwenye hizi production sectors. Na sisi kwenye ilani yetu ya chama ni kwamba tunatarajia by kufikia 2025 tuwe tumezalisha ajira 300,000. Kwa hiyo kiuhalisia ajira zenyewe ndo hizi ambazo tunaziongelea hapa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi ambayo mnaendelea kuifanya. Nimesema kwamba watendaji wote wawepo, naamini mnafahamiana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa yale yote ambayo mnaendelea kushirikiana, basi tuendelee, tuwe maradufu zaidi. Na binafsi ofisi yangu niseme kwamba ipo at your disposal kwa lolote lile ambalo litakuwa linaonekana pengine linahitaji msukumo wa waziri, basi usisite kuliwasilisha kwangu, na mimi nitahakikisha kwamba nalifanyia kazi ili programu yetu iweze kuendelea na iweze kufanikiwa. Tuwasaidie hawa vijana wetu. Tu revise sasa namna ambavyo tunavyofanya kazi. Kama nilivyosema, component ya uwezeshaji ni moja, lakini ukiongea hasa na wadau wetu wanakuambia kwamba pengine mimi mtaji ninao, niko vizuri, na pengine ninayo hata ile know how, lakini challenge kubwa ni kwamba nimezalisha kitu, sina sehemu pa kuuzia. Sasa I think haya ni mambo ambayo kama USAID kupitia program yetu hii ya Feed the Future tunaweza tukayaangalia, kwa sababu bado hali sio nzuri kama vile ambavyo tunataka kujiaminisha kutokana na yale ambayo tunayasikia on the ground. Mimi on average kila siku nikitoka nyumbani kwangu napokea at least vikundi vya kina mama 10, 20 on a daily basis, wanakuja pale, tumekwama hiki, tumekwama kile. Lakini huku unaona kuna efforts mbalimbali ambazo zinaendelea. Sasa I think tunahitaji kukaa seriously hasa tukarudi on the drawing board, tukaona sasa where is the gap, kuna kitu gani hapa ambacho kinakosekana, kwa sababu of course tunazaliana na nini, lakini somewhere lazima tufikie point tuseme kwamba tumefikia pahala ambapo tuna athari chanya na kweli watu maisha yao yamebadilika, badala ya hizi few success stories kwamba watu wamenunua nyumba au watu wanaweza kusomesha watoto wao, lakini ukiangalia ni wangapi na ni katika maeneo gani geographically, I think lazima tufanye ile broad assessment.
Kwa nini basi sisi watu wa Feed the Future hatufanyi pamoja, hatushirikiani, hatuulizani? Maanake hii move naifahamu, lakini toka siku nilivyoifahamu kimya mpaka leo ndo napata taarifa kwamba kuna watu wa Feed the Future. Sasa kwa nini basi, sijui coordinators or whatever, lakini kwa nini basi kama sote tunafanya mambo ambayo yanalingana na ni partners wote, kwa nini basi hatushirikiani katika baadhi ya maeneo? Otherwise mambo mengine yote ni sawa, sisi tu hatufanyi kama vile vikoba kuchangia changia na kunini. Sisi tunaanza tu moja kwa moja, tunaangalia mahitaji ya mwananchi katika kilimo, na tunafanya kazi kwa karibu sana na watu wa idara ya kilimo ya SMZ, lakini na vile vile wenzetu wa mboga na matunda wana ofisi yao iko hapa Mombasa, na wanatupa wataalamu wao, hata katika training wanakuwa wanaendesha wao. Kwa hivyo tunapata support kubwa sana ya mboga na matunda kwa branch ya Zanzibar. Lakini wenzetu wa Feed the Future naona mmejitenga kidogo na sijui na wasiwasi wangu ni kwamba tunaweza kuwa tunahudumia watu hao hao. Maana wajasiriamali wa Zanzibar wajanja wajanja, anaweza akaja huko akachukua, akaja GTG sijui akachukua, akaja Fanikiwa akachukua, akaja na hapa, sisi wenyewe hatujuani, akachukua zao kalipa huko, akachukua zao kalipa huko. Kwa hivyo nilikuwa naombi kwamba Tuwe tunashirikiana katika baadhi ya maeneo, kwa sababu kila mmoja ana uzoefu katika mambo fulani, na tunaweza tuka share hiyo experience, na ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa katika maendeleo ya kwa sisi kwa kweli.
Kuna changamoto kama walivyozungumza USAID kwamba kuna changamoto ya mitaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawezi kuwa na namna ya kutengeneza mitaji midogo midogo kwa ajili ya kujitafutia namna ya kuzi finance biashara zao ndogo ndogo kwenda kuinuka taratibu taratibu mpaka hapo watakapokuwa wakubwa kuweza ku access finance upande wa taasisi kama za benki kama hivi formal institution na taasisi nyingine ambazo zinaweza kuwasaidia wakiwa katika hatua hiyo. Sehemu ya pili ya mradi ni sehemu ya uongozi ambayo tunaita leadership and civic engagement. Sehemu ya tatu ni masuala ya afya na stadi za maisha. Hii ni kipengele ambacho kinasaidia kusimamisha hivi vipengele viwili vya kwanza, kwa sababu kijana bila kuwa na afya hawezi kufanya ujasiriamali akainuka vizuri.
Wanapoingia kwenye mwaka wa tano wa implementation, moja wa focus areas ni ku make sure jinsi gani ambayo mradi utakuwa sustainable, hata mradi ukiisha, jinsi gani serikali inaweza kuendelea kuwasaidia vijana wetu.
Kubwa ambayo tunajivunia sio tu mikopo na sio tu biashara. Tuna vijana ambao wamewekeza kwenye maeneo ya ukuaji wa maisha binafsi. Ukienda Pemba tuna vijana tena wakina mama wasiopungua karibu 9-10 wameweza kujenga nyumba kwa mkopo huu wa 100,000, 2, 3, 4 na kwenye biashara zao. Hiko ni kitu, lakini pia tunaona vijana wengine wanajipeleka shule wenyewe, ni matokeo nje ya biashara. Lakini pia tunaona vijana wengine wakipeleka watoto shule, na hii imekuwa ikifanywa sana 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 na vijana wa kike ambao tunaona bado tuna changamoto kwa Tanzania hasa hasa kwenye masuala ya gender issues. Kwa tuna